Moja ya vipaumbele vilivyoonyeshwa pale ni elimu ya fedha, lakini tukagundua Watanzania wengi wanapenda vitu vya namna hii. Kwa hiyo tukadesign program ya elimu ya fedha vijijini, tukatafuta vikundi vya sanaa, tukawapa ujumbe tunaotaka, tukatengeneza filamu au wengine wanaita sinema. Sasa kwenye zile filamu tukachanganya, tukawa tumeweka burudani, lakini ni burudani ambayo inaambatana na nini? Na elimu. Tumeona impact yake ni kubwa sana. Sasa nataka kusema, nitoe wito kwamba muwe wabunifu kwa kuangalia mbinu na njia mbalimbali ambazo zinaweza zikawafikia wananchi wengi zaidi. Na lingine kwenye eneo hili, nafahamu kwamba CRDB inafanya vizuri kwenye maeneo mengi, lakini pia zipo huduma mbalimbali mnazozifanya. Ningeomba tena wananchi tuendelee kusisitiza na kuwaelimisha wananchi waweze kujua fursa na huduma mbalimbali ambazo benki yetu inatoa. Kwa hiyo hayo matatu nilipenda niyasisitize, lakini zaidi ya yote naomba niwashukuru tena kwa kazi kubwa mnayofanya, kwa ubunifu huu wa hali ya juu, na tungependa kuona mnafanya kazi vizuri zaidi, na baada ya muda fulani kampuni hii tanzu ya bima ambayo tunaizindua leo tungependa na yenyewe iwe kampuni kiongozi.
Naomba sana mjikite kutoa elimu ya bima ili Watanzania wengi wajue nini umuhimu wa bima na kwa nini CRDB imewekeza. Kwa Watanzania, naomba nitoe rai na kuwaomba kuwa na CRDB Insurance Company na kuwepo na CRDB Group as a bank. Una resource ya kutosha ya kupata elimu ya bima. Endapo utataka kupata elimu ya bima, tembelea tawi letu tu, ulizia nini maana ya bima. Takuwa tayari kutoa elimu hiyo. Lakini changamkeni fursa hizi kupitia upande wetu wa CRDB Insurance Company. Matarajio yetu kwamba itakuwa rahisi, itakuwa nafuu na patikana kirahisi sana. Bima, sera ya bima ni moja tu nzuri kubwa. Kwa wale ambao hawajui umuhimu wa bima, mimi nitawakumbusha tukio moja. Mimi binafsi, na hii sio mfano, ni uhalisia wa tukio. Ilikuwa ni mwaka 2000 kama sikosei na 5, nikiwa mfanyakazi wa CRDB makao makuu kama meneja mahusiano miaka hiyo. Unapokuwa kijana ukinunua gari unaota kwamba na gari, unakuwa unaliona kama vile umenunua ndege. Siku hiyo ilikuwa siku ya Jumamosi, benki ya CRDB ilikuwa na tukio kubwa pale hoteli ya New Africa, lakini tulikuwa na training ikiendeshwa pale makao makuu CRDB, na mimi nilikuwa ni mmoja wapo katika mnafundishwa vile vile. Nimetoka nyumbani na gari yangu nzuri sana. Kwa wale wanaojua miaka hiyo ilikuwa ni Crown ndogo sana, ni mpya kabisa. Nimekatia bima yangu nzuri, nimepaki posta panaitwa Azikio pale. Kwa wale mnaofahamu, CRDB ilikuwa na askari mmoja mzuri sana akiondoa watu pale. Kwa hiyo mimi nikiwa training. Sasa training imeendeshwa mpaka saa 5, tumepata break. Nikasema leo mimi kijana bwana, leo Jumamosi gari yangu labda inawaka. Sasa ile break time nikaomba niende nikimbize gari yangu nimwachie muoshaji, kusudi saa 7 wakati program inaisha itakuwa gari yangu safi, Inanukia na mimi niko barabarani kama wale watu wachache. Nilipofika pale chini posta Azikiwe, nimepaki mbele ya benki pale, sioni gari. Nimekagua gari kama nakagua sindano. Nimeenda mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Huwezi kutafuta gari kama unatafuta pini. Nikamuuliza askari gari langu hapa, akasema wewe si umechukua gari umeondoka naye hapa? Akasema mimi hapana. Sasa kuna mtu mweupe ameondoka na gari hapa. Anafanana na wewe. Nikajua gari ishafanya shaiba. Funguo nazo mwenyewe. Nilichokifanya ni kwenda Central Police hapa. Nilifika Central nikaambiwa nimeibiwa gari. Askari mmoja akatoka kule ghafla akasema, "Unasemaje wewe? Umeibiwa gari, toka hapa bwana." Ah. Wewe unaibiwa gari kwa hivyo? Akasema unataka niwe uchi? Ndio mjibu hivyo. Unataka niwe kichaa nitembee tu sina nguo au? Nimeibiwa gari. Akawa aniamini, baadaye akaniamini kidogo. Tukaanza conversation kidogo, nikajieleza statement za kutosha. Akanipa kikosi kazi kuzungukia maeneo ya wezi. Yanafahamika Dar es Salaam na mimi sikuwa niliyafahamu. Lakini bahati mbaya sikupata gari hiyo. Wiki ya kwanza, wiki ya pili nikamwambia bwana inatosha. Simekata bima. Nikaenda kudai kwa bima yangu. Ile bima ikaniambia, na bahati nzuri nimekatia CRDB agent. Kwa hiyo ndani ya wakala wa CRDB na kupitia hapo. Akaniambia wanasubiri kama wiki mbili. Kwa hiyo baada ya wiki tatu hivi nikalipwa change yangu nzima ya gari langu. Na kwa hasira kabisa nikanunua baluni. Kwa hiyo niliponunua baluni nikawa kwenye daraja la pili sasa la juu kidogo. Kwa hiyo ukiniuliza mimi maana ya bima nitakwambia ni kwa nini. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania tujue umuhimu wa kukata bima.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuongoza soko la bima hapa nchini, Mamlaka ya Usimamizi wa Bima ina falsafa ifuatayo. Tunatamani kuona soko hili linaongozwa kwa uweledi, professionalism. Mmesema wenyewe hapa kwamba kampuni yetu ni kampuni ya kizalendo. Ni matarajio yangu kwamba mtaendelea kuwa wazalendo, mtawawezesha wazalendo kuwa professional, kuwa na elimu ya kutosha, kuwapa capacity ya kuweza kuunderwrite hata riski ambazo tunategemea kuwa tunaazima, tuna import wataalamu. Wakati fulani kila mtaalamu wa bima hapa nchini alikuwa amesomeshwa na NIC. Ni matarajio yangu MD, ifike sasa kila mtaalamu wa bima hapa mjini, hapa nchini Tanzania amesomeshwa na CRDB Insurance Company. Falsafa yetu nyingine ni kuona soko lisilo na udanganyifu, fraud free market. Tutashughulika na watu wote ambao wanafanya udanganyifu kwenye soko la bima. Tunaomba tu ushirikiano wenu. Soko la bima lina aina kadhaa ya udanganyifu. Kuna wadanganyifu wa ndani na wadanganyifu wa nje. Falsafa yetu ni kushughulika na wadanganyifu wa ndani. Tutawashauri shareholders kwamba hawa watu hawawafanyii vizuri kampuni yenu, ili falsafa yetu ya tatu itimie, ambayo ni falsafa ya kuhakikisha kwamba soko la bima linatoa faida kwa wawekezaji na kodi za serikali. The market which has a profit. Sababu it is through profit tunapata kodi na through profit tunapata dividend. Kwa tutashughulika na watu ambao wanapunguza uwezekano wa kampuni kutengeneza faida.